Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, tumo ndani ya masiku bora kabisa katika masiku ambayo yameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia katika Qur'an pale aliposema walfajri wa layalin ashrin, na apa kwa alfajiri kisha ninaapa kwa masiku 10. Wanachuoni wetu wa tafsiri wote wamekubaliana kwamba masiku 10 yaliyokusudiwa ndani ya kiapo hichi cha Allah subhanahu wa ta'ala ni masiku yaliyomo ndani ya mwezi wa Dhul-Hijja. Na wanachuoni wanasema masiku haya 10 ndiyo masiku bora kabisa yaliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Taban kuna mazungumzo marefu ya wanachuoni kuhusiana, je, masiku haya yaliyomo katika mwezi huu wa Dhul-Hijja ni bora kuliko masiku yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kuna kauli nyingi za wanachuoni, lakini tutosheke tu kusema kwamba masiku haya yameapiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambazo tulitangulia kuzizungumza kwamba haya ni masiku ambayo al-amalu salihi fihinna, kufanya matendo mazuri katika masiku haya ni bora kuliko ibada zozote. Na mpaka masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, je, ni bora kuliko hata aljihad fi sabilillah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, ni bora kuliko hata mtu kwenda jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akastadrak Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, isipokuwa mtu ambaye ametoka jihadi kwa nafsi yake na mali yake, kisha vyote viwili havikurudi. Inawezekana huyu akawa kazi yake, amali yake hii aliyoifanya ni bora kuliko amali ambazo zimefanywa na watu wengine. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inaonyesha fadhila ya masiku haya ambayo tunayo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tufanye ibada mbalimbali, ibada mbalimbali. Na wanachuoni wanatuambia miongoni mwa ibada muhimu sana ambazo Muislamu anatakiwa azitangulize kuzifanya hususan katika masiku haya matukufu ni ibadati ya at-taubatu wal istighfar, ni kutubia na kumtaka maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hii ni ibada muhimu sana kwa sababu kwanza inakuonyesha ukaribu wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili inakuonyesha kwamba wewe ni mwanadamu dhaifu, unafanya makosa, lakini tatu inaonyesha kwamba yuko Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumba na ndiye mwenye kusamehe makosa yote. Kwa hiyo ibada hii ya tauba ni ibada ambayo inamkurubisha mwenye kutubia na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutambua kwamba yeye ni mwanadamu, yeye ni dhaifu na anafanya makosa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an kutuambia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ewe Muhammad, waambie wale waja wangu ambao wamefanya israfu, wamefanya fujo, wamefanya makosa. Asrafu ala anfusihim, wamezikosea nafsi zao, wamewakosea na watu wengine. Waambie, waeleze kwamba la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, enyi waja wangu ambao mmefanya fujo, mmefanya vurugu, mmezidhulumu nafsi zenu, mmedhulumu nafsi za watu wengine, mmemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jami'an, anasamehe madhambi yote. Masiku haya matukufu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka fadhila kubwa na ameyaapia, ndiyo masiku ya mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ambaye bila shaka tumemwasi Mwenyezi Mungu kwa makosa makubwa makubwa ambayo mimi na wewe tunayafahamu. Hii ndio fursa ndugu yangu Muislamu ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuleta istighfar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa siku moja alikuwa analeta istighfar zaidi ya mara 100. Na yeye ndio mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesamehewa madhambi yake. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu hatujasamehewa madhambi, na tuna madhambi lukuki Basi tukazane kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta tauba na istighfar ya kweli kabisa, kwa kujutia makosa ambayo tumeyafanya katika masiku yaliyopita. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.